Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 2024 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2024, yenye lengo la kuwawezesha askari kuwa na utayari, ujasiri, umahiri, weledi na ukakamavu ili waweze kumudu majukumu yao ipaswavyo, hususan katika kuelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Aidha, mafunzo haya ya utayari kwa kada ya wakaguzi na askari wa rank and file yalifunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024. Jumla ya maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wa mkoa wa Mwanza waliohudhuria mafunzo maalum ya utayari, jumla kwa maana ya jumla kuu ni 537.
Tumepata mafunzo yanayohusu uchaguzi wa serikali za mitaa huu ambao uko mbele yetu, ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Mambo muhimu tunayotakiwa kujiandaa nayo, tumefundishwa sheria za uchaguzi, kanuni na taratibu zake. Tumefundishwa pia mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Lakini wakati wa kampeni tuna jukumu pia la kusimamia mikutano yote ya vyama vya siasa ya kampeni. Ni kazi ya jeshi la polisi tukisaidiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kusimamia wakati wa uchaguzi wenyewe. Sasa kusimamia vituo vya kupiga kura. Mtakuwepo, mmefundishwa mambo ya muhimu ya kuzingatia, wajibu wetu ni upi. Tumefundishwa pia uchaguzi umemalizika kwenye kituo cha kupigia kura, jukumu la afisa polisi ni lipi? Kusafirisha yale maboksi, kusimamia usalama, utulivu na amani wakati wote wa zoezi hilo. Wakati wa kutangaza matokeo tumekumbushwa wajibu wetu ni nini. Elimu mliyopata hapa imehusisha pia na uzoefu mbalimbali wa chaguzi zilizopita, kwa kuyatathmini matukio yaliyopita na kuona mapungufu ya matukio yale. Kama ni vurugu ilitokea, tunatafuta hii vurugu ilisababishwa na nini. Kama kulikuwa na uvunjifu wa amani sehemu fulani, umesababishwa na nini, ili sasa tusahihishe mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini kubwa zaidi, tumefundishwa na tumekumbushwa jukumu letu la msingi la kuendelea kulinda usalama wa watu na mali zao.